Yes, yes. Kuna profesa mmoja, profesa wa China, Profesa Jing, ana trend sana, anazungumza kwamba huyu ndo alitabiri kwamba Trump atashinda urais wa kipindi cha pili. Alitabiri kwenye moja ya lecture yake kule katika vyuo vya China, lakini akasema kwamba Trump atashinda urais kwa maana kwamba atarudi kipindi cha pili cha utawala wake, lakini Trump ataanzisha vita dhidi ya Iran, lakini Trump huyu atashindwa vita dhidi ya Iran na ile international order itaenda kubadilika. Profesa anasema kwamba Trump atashinda urais kwa mara pili, ameshinda, amekuwa rais wa 45 na amekuwa rais wa 47, ameingia kwenye historia. Trump ameanzisha vita dhidi ya Iran, kweli ameanzisha, tumemwona, lakini Trump anasema atashindwa vita dhidi ya Iran na Trump atasababisha dunia kuweza kubadilika katika international order. Ipo hivi, kuna diplomasia au kuna geopolitics, kuna kitu kinaitwa hegemonic power, uwezo wa taifa kuwa na nguvu za kiushawishi na uwezo wa taifa kuwa na nguvu za kijeshi, lakini zaidi sana uwezo wa taifa kuwa na nguvu wa ushawishi wa kiuchumi ambao tunaita soft power. Sasa hii vita ukitazama imeenda kuharibu kabisa maslahi ya Marekani Mashariki ya Kati. Iran amekuwa akizipiga nchi 11, amekuwa akiharibu rada, yaani kwa mfano rada pale ipo Qatar. Qatar ndo kuna base kubwa Marekani zaidi ya wanajeshi 10,000, base ambayo ina thamani ya dola trilioni 10 inaharibiwa kwa droni ya dola 40, dola 200. Maana ni kwamba hasara imekuwa ni kubwa sana katika upande wa nchi za magharibi, na hawasemi kwa sababu wanatamani au wanajaribu kuficha ukweli. Sasa Profesa Jin mpaka sasa hivi amekuwa akiongoza na amekuwa utabiri wake umekuwa ukipendwa kwa sababu amekuwa akitoa projection. Unafahamu kuna uchambuzi, kuna kitu kinaitwa scenario building, yani unatengeneza mazingira ya kuweza kuitazama baadaye kwa kutokea sasa, inaitwa scenario building. Ehe. Sasa hapa darasani kidogo, scenario building, yani kuitazama baadaye, kuitazama kesho kwa kuitazama leo. Kwa hiyo binafsi nakubaliana na Profesa Jin kwa sababu utabiri wake umeakisi vitendo vingi ambavyo kimsingi vimekuwa vikitokea kwenye dunia yetu ya leo.